Baadhi ya wafaidi wa mpango wa serikali wa Inua Jamii wameitaka serikali kufikisha huduma hiyo karibu zaidi na walengwa, hususan wazee, kutokana na changamoto za kiafya na usafiri. Kulingana na Babu Awath, mwanaye Maimuna Bakari, mmoja wa wafaidi wa mpango huo, ingekuwa bora zaidi iwapo wazee wataweza kupokezwa pesa hizo kwa karibu zaidi ili kuwapunguzia gharama na uchovu wa usafiri, ikizingatiwa hali ya wazee wengi kiafya sio thabiti.
Kulingana na hii pesa ambao wanapata wazee, ni kweli inawasaidia, lakini kuna kitu kimoja ambacho kwamba wazee wanasumbuka sana, maanake kila mara mimi huwa nakuja naye, maanake hapa ni Hola, mimi naishi Maroni ambao ni Wenje Division. Sasa ukimwangalia mzee kama huyu, kumbeba na pikipiki mpaka huku ni matatizo sana. Huwa mara nyingi ukirudi kule nyumbani huwa yuko mgonjwa tayari, inabidi tena apelekwe kwanza hospitali. Sasa mimi ningeomba serikali, wazee kama hawa, kama inawezekana, wawe wanasaidiwa. Kama kutakuwa na mizee yoyote pale alipo, hiyo pesa imfikie pale alipo, itakuwa ni vizuri, itakuwa wamemsaidia. Maana yake wengine wanakuja mara anaanguka. Maana yake kuna siku hapa nimekuja naye mama, ikabidi akaenda kalazwa hospitali huyo, kwa sababu ya transport ile, unajua barabara zetu sio nzuri.
Wafaidi hao hata hivyo wameshukuru kupokea pesa hizo za Inua mwaka huu, wakisema zitapiga jeki kimaisha wao na wanaowategemea, huku wakitaka serikali kuendeleza mpango huo kwa muda mrefu zaidi.
Nachukua hizi pesa za watoto wa mayatima na zinasaidia kula kwa watoto na shule, kununua uniform na kuwatolea sukuli fees.
Hizi pesa zinasaidia kwa watoto wangu wawili wa shule wa primary, maana ni mradi wa mayatima. Ikifikia wakishamaliza miaka 8 tunaondolewa kwa system, kunawekwa watu wengine. Nimesaidia sana, maana nimesaidia kwa uniform za watoto, vitabu vya watoto, na pia kuna mahitaji mengine ya watoto mengi sana. Kama mtoto amekuwa mgonjwa tunampeleka hospitali, pesa ni hiyo hiyo inamhudumia. Kwa hivyo inatusaidia sana. Mwito wangu kwa serikali, naomba serikali iongeze huduma ya hii pesa. Waongeze, tuzidi kunufaika zaidi wananchi.
Na hii pesa pia nashukuru mama anasaidika kwa sababu chakula chake huwa akipata hiyo pesa anafanyiwa bajeti, na upande hospitali anafanyiwa huduma kama kawaida, pale anaishi, pale analala, yote inamsaidia. Nashukuru sana.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola.